Msikilizaji, tumemwacha njia panda juu ya hili jambo la Chama.
Naam.
Ikoje kwani?
Chama kijana wa Avram Grant au Avram Grant, kocha mkuu wa Zambia
Mm. Mm.
Mm.
ambaye maisha yake amepita kwenye vilabu vingi na ni kocha mwenye CV kubwa. 2007 2008 alikuwa Chelsea. Chelsea ambayo ilikuwa anacheza na Manchester United bwana.
Yes.
Mm.
Fainali ya kwanza ya Cristiano Ronaldo anachukua ubingwa wa Ulaya.
Ndio.
Ilikuwapo ni Avram Grant ndio alikuwa kocha wa Chelsea na amepita kwenye vilabu kama Hapoel Haifa, lakini Maccabi Tel Aviv na Maccabi Haifa za Israeli, na hapa Afrika mara ya kwanza kabisa akaja Ghana, baadaye akaenda North East United ya India, saizi yuko pale Zambia.
Ndio. Mm.
Ni kocha mwenye CV kubwa sana, ndio maana tunaona Zambia inafanya vizuri.
Mm.
Lakini mwalimu Avram Grant yeye mara nyingi sana huwa hapendi kumtumia Chama.
Mm. Mm.
Hatujajua kwa nini. Sasa kwa hili swala la Simba sasa na Chama
Mm.
Mm.
inasemekana ni vitendo vya utovu wa
Wani.
Nidhamu.
nidhamu.
Hivi jamani, kwa tunavyomfahamu Chama
Lakini Simba
Chama.
anaweza kuwa mtovu wa nidhamu?
Na ameanza lini hiyo tabia?
Unajua?
Ni binadamu kama binadamu mwingine, huenda alikuwa anapitiwa. Nimeanza na mfano wa timu ya taifa kwa sababu mara kadhaa Avram Grant amekuwa akiulizwa kwa nini ampangi Chama
Mm.
Mm.
na yeye huwa kwenye timu ya taifa kwa nini amwanzishe namba 1?
Kwenye timu ya taifa. Mm. Mm.
Kwa sababu tunaona kwenye klabu yake ya Simba yeye ndio mchezaji
Eh.
Chaguo la kwanza ndio.
kiongozi, chaguo la kwanza.
Ndio.
Sasa mwalimu Abraham yeye huwaga asemi wazi ni kwa nini, ila atasema tu kwamba ana wachezaji wengi walio bora. Na tunaona mara ya mwisho Chama katika kikosi cha Simba kilichokuwa kinajiandaa kwenda kucheza michuano ya CAF hapa Tanzania, mchezo wa kwanza kabisa na ASE.
Mm. Mm.
Kama utakumbuka kulikuwa kuna michezo ya likizo ya kupisha timu ya taifa,
Mm.
Ndio.
kalenda ya mechi za timu ya taifa. Chama alikuwa ni mmoja wa miongoni mwa wachezaji waliochelewa kurudi kambini.
Kambini.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo huenda kuna vitendo vingi ambavyo huwaga anafanya, sema wakawa
Walikuwa unamvumilia.
Wenda.
wanamvumilia.
Wenda. Wenda.
Huenda sasa kwa sasa si unajua kuna ile kupwa na
Na kupwa.
Unakopoa.
kupwa kwa bahari.
Ndio.
Yani kuna siku unaweza ukaamka ukaona bahari ile iko mbali, maji kama hayapo hivi.
Iko mbali. Kesho ukiamka sasa
Kupwa.
Kesho ukiamka
yanakaribia kitandani.
Ya.
Sasa saizi huenda ni kupwa.
Kupwa.
Bwana Chama maji saizi hamna.
Sawa. Bila shaka pia pale kwenye chimbo mtatupa uchambuzi wa kina.
Kwa hiyo Simba huenda wamegundua bwana saizi kiwango hamna. Yaani kwenye hizi mechi za Benchika hizi, Abdelhak Benchika kila wakimwangalia hawamuoni.
Mm.
Kwa hiyo wanaona hata kiwango chake huenda hamna.
Sema unaambia bwana, issue ya Chama hii.
Mm.
Hii issue ya Chama ni kwamba ni kama sikio nataka kuzidi kichwa.
Eh.
Ah.
Ah.
Kwamba
Unajua haiwezi.
Yeah.
Benchika aingie mfumo wa chama.
Ndio.
Sio tu Benchika kuingia kwenye mfumo wa Chama, ila bwana Binas anachokiongea hapa kwamba mchezaji hawezi akawa mkubwa kuliko klabu. Yaani Cristiano Ronaldo mwenyewe licha ya kwamba alirudi pale Manchester United, lakini alivyotaka kwamba kujiona kwamba yeye ndio mshauri wa klabu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Si unaona Ten Hag
Eh.
Wakamla kichwa.
akamwambia bwana thank you, wewe
Mm.
Kuku kapanda baiskeli.
ni mkongwe.
Eh.
Mm.
Ndio hivyo.
Bana, kwenye chimbo kuna nini leo?